Bwana Rais, wacha kutukasirikia. Tumekubali wewe unaweza kwenda kufanyia campaign huyo jamaa wa kitendawili, no problem, unaweza kwenda kumfanyia campaign, lakini tafadhali Rais, msitumie machief na wafanyikazi wa serikali kuvuruga uchaguzi wa Kenya, kwa sababu leo kuna mikutano ya usiku, kuna mikutano ya machief, kuna mikutano ya wafanyikazi wa serikali, na wanalazimishwa ili kuhujumu, ili kuharibu, ili kuvuruga uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi nataka niwaambie machief na wafanyikazi wote wa serikali, nyinyi machief, msikubali watu ambao wanaenda nyumbani in the next one week kuharibu kazi zenu. Msikubali kutumiwa kuharibu uchaguzi wa taifa letu la Kenya. Msikubali eti mnapatiwa pesa ya kuajiri watu sijui 30, 50 watakaovuruga watu kule kwa ma polling station. Sisi tunawaambia machifu wetu, nyinyi ni wafanyikazi wa Wakenya wote bila ya kujali mirengo ya siasa ama dini ama rangi ama kabila. Na serikali ya Kenya Kwanza itahakikisha ya kwamba kazi ya kila mfanyikazi wa serikali kutoka chief mpaka yule mkubwa, kazi zao zinalindwa na katiba ya Kenya. Hakuna mtu atawadhulumu, na hata hawa watu wakiwafuta kazi, mimi nawaahidi tarehe 10 tutawarudisha kazi na tuwapatie promotion.